Kidogo rafiki yangu Mr. Forward amezungumza juu ya ajira na namna ambavyo inaweza ikawa ukafikiri tofauti. Naomba nizungumze kidogo juu nguvu ya tatizo, the power of the problem. Nothing inspires me like knowing that there is a problem somewhere. Lakini mara nyingi tatizo halivutii, ila muda unapojua kwamba tatizo liko sehemu, inakuwa ni fursa tayari kwako. Mtu yeyote ambaye amewahi kubadilisha hali ya maisha ya watu alienda sehemu yenye tatizo. Lakini sasa hivi liko tatizo, na tatizo lenyewe ni kwamba kila mtu anatafuta kitu ambacho kimekwisha kufanywa na mtu, kimeandaliwa, kimepikwa, kimeiva, watu wanapenda mezani, ila ni wachache ambao wako tayari kuingia jikoni kusababisha, anataka masaji, tengeneza mambo yakae mezani, ni wengi. Na kila siku huwa najiuliza swali rahisi sana. Nikiamka asubuhi, nikiwa kwenye ofisi yangu napanga vitu pale, nauliza, shemeji, what kind of problem are you trying to solve? Ni tatizo gani ambalo unajitahidi kulitatua? Au unasoma unajiuliza, hivi ninaposoma ni tatizo gani ambapo naenda kulitatua nikitoka hapa? Kwa sababu kila mtu aliyekuja duniani ana kitu ambacho akikifanya atabadilisha maisha ya watu wengi sana, lakini lazima ajue napitia kwenye nini, au mimi natatua tatizo gani. Changamoto tulionayo leo ni kwamba matatizo yanapokuwepo, watu wanahama kwenye kutatua matatizo kwenda kulalamikia matatizo. Na huwa kuna watu ambao watu wengi wanapenda kulalamikia kuwarushia matatizo wanapoyaona. Wa kwanza anaitwa nani? Serikali. Mimi nafikiri siku moja serikali iandae trip ya kwenda kuwatandikia watu vitanda. Wa pili, nimekuta mtu mwingine ana mind mpaka kuzaliwa Bongo, anasema ni afadhali kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mtu Afrika. Mmewahi kusikia mtu akisema hivi? Wapo tu kibao wanasema, labda wewe hujawahi kumsikia. Wakati pale ambapo wengine wanapakimbia na wengine wanaendaga kutafuta fursa za kusababisha mabadiliko ya maisha ya watu. Kama tukitaka Tanzania ibadilike, inabidi watokee watu ambao wako tayari kuangalia ni tatizo gani lilipo, sehemu gani ipo, watumie resource ambazo Mungu amewapa, vipaji walivyo navyo, nguvu walizo nazo, elimu walio nayo, kuingia na kuleta mabadiliko. Na kuleta mabadiliko. Na nafikiri hiyo ni njia rahisi zaidi ya kutengeneza pesa na kuleta na kubadilisha maisha ya watu. Kwa sababu chenye maana kwenye maisha ya watu ni unafanya nini kubadilisha maisha ya mtu mwingine. Kama wewe unajisikia tu vizuri kwa sababu unakula vizuri na nini, angalia sehemu ambayo watu wanapita wanakuwa kwenye changamoto. Unakuta mtu anasoma, utacheka sana, mtu anasoma alafu kwa mfano anasomea ualimu, alafu utasikia anasema mimi nataka nipange sehemu ambayo hakuna shida ya maji, hakuna shida ya usafiri. Yaani anatafuta kitu ambacho kimeshafanya nini? Kimeshatengenezwa. Anatafuta sehemu ambayo imeshatengenezwa. The structured life. Nobody who want to construct. Wanasoma hapa civil engineering, si ndio eh? Si ndio? Hamna civil engineers hapa? Wapo. Hem, fanya hivi kama civil engineers wako hapa. Ah, leo Valentine Day, sasa civil engineer. Sijaelewa hapo kwa nini sasa unyoosha. Kwa hiyo unakuta hata jengo nalo likuta ni zuri, kule kuna ofisi nzuri, kuna majamaa waliwahi kukaa chini na kutengeneza ile ramani, si ndio? Wakaitengeneza ramani, wanaitwa ma architect. Saidieni jamani, architect wanatengeneza ramani au wanajenga? Civil engineer wanafanya kazi gani? Kusanifu ni kufanyaje? Si nieleze kwa lugha rahisi bwana. Na
Wanaitwa wasanifu ramani.
ku
Wanaitwa wasanifu ramani.
wasanifu ramani. Okay. Kwa lazima kuna mtu ambaye aliwahi kufanya kazi ya kutengeneza ile ramani, lakini kuna watu wengine walidondoka chini wakachimba ule msingi. Walipochimba ule msingi wakaanza ujenzi, ikasababisha Gorofa unaloliona liwepo, lakini iliwahi kuwa picha kwenye akili ya mtu, si ndio? Iliwahi kuwa picha kwenye akili ya nani? Ya mtu. Lazima iliwahi kuwa picha kwenye akili ya mtu. Hamna kitu ambacho kinatokea tu. Na mtu ambaye alikuwa anajenga, alikuwa hajengi tu kwa sababu anajenga. Alikuwa ameshawaza, nataka kujenga nyumba hii, lakini nafikiria watu watakaoishi ndani. Wewe ni mtu ambaye anawaza kwenye kutatua matatizo ya watu wengine. Na kila mtu amepewa uwezo wa kutatua angalau tatizo moja, sio la kwake tu, la kitaifa. Na mimi hapa natatua tatizo la kitaifa. Kwa sababu nikibadilisha wewe, simebadilisha taifa. Nikibadilisha navyowaza, nabadilisha taifa zima, si ndio? Kwa sababu wewe unaona nafasi ya kukutana, kwanza utakutana na familia yako, utazaa watoto wako. Pengine kama ukiwa mwalimu utafundisha. Ukiwa ni contractor utakuwa unafanya kazi wako. Na unakuwa na nafasi ya kubadilisha kila mtu unayekutana naye. Lakini lazima ujiulize, mimi nikiwa hapa duniani nabadilisha, nasababisha badiliko.